Karibu msikilizaji katika sehemu ya 10 ya simulizi iitwayo Muuza Mihogo. Katika sehemu ya 9, kama na kumbukumbu nzuri, ni kwamba tulikuwa tumeishia wakati Lavinia aliamua kugeuza gari kurudi nyumbani kwa Isabella kwenda kuongea naye tu. Alisema kwamba ameamua kuweka hasira pembeni akapate kuongea. Lakini kwamba upande ule wa Isabella tayari mambo yalikuwa yameshabadilika kule chumbani mara baada ya Teddy kutoka na yeye akawa ameingia. Mwisho wa siku walikuwa walishaanza kubebana na kupelekana kitandani. Je, nini kitatokea mara baada ya kufika? Basi ungana nami katika sehemu hapa ya 10. Simulizi yetu inaelekea mwishoni kabisa watakapokuwa tumeishia katika sehemu ya 12, lakini kumbuka mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine. Ni ipi hiyo? Basi kwa kutulia nitakujuza hapa hapa kupitia simulizi hii ya Muuza Mihogo. Mtunzi wa simulizi ni George Daktari, mimi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini kuwa na S-Mix app ndani ya simu yako kujipatia simulizi kwa haraka zaidi, bila kusahau kwamba kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677 062 012 kujipatia simulizi nzuri na safi kutokea studio hizi za Simulizi Mix. Tunaendelea na sehemu hapa ya 10 na tunaendelea upande mwingine kabisa wa simulizi yetu. Ni hapa ambapo Dogo ambaye alikuwa ni mtaalamu wa kompyuta alikuwa akipambana kumtafuta Teddy hewani, lakini hakupatikana hata mara moja. Moyoni alikuwa na hofu sana, alihisi kabisa kwamba wale watu wabaya wameweza kabisa kumfuatilia na kumpata akiwa bado hajakabidhi kitu hicho. Alikuwa na dokumenti muhimu sana, alitamani kumkabidhi tangu ahamie hapo. Hakuwahi kabisa kutoka kwenye maficho yake tu hayo kwa zaidi ya miaka miwili sasa, lakini siku hiyo alikuwa akisubiri kiza tu kiingia atoke kwenda nyumbani kwa Teddy akampe mzigo huo. Saa moja ikafika jijini Dar es Salaam, tayari kiza kilikuwa kimeanza kutanda. Alivaa sweta lake akajifunika mpaka kichwani akatoka nje mpaka alikopaki bodaboda. Alipanda kwa mmoja wao na kumwelekeza wapi alikuwa anataka kufika. Bodaboda huyo aliendesha kwa kasi sana na mapema sana alikuwa ameshafika mitaa anayoishi Teddy. Aliingia kwenye nyumba hiyo akagonga mlango na Jeff akafungua. Dogo hakuhitaji hata kujitambulisha, akaingia ndani moja kwa moja. Brother yuko wapi? Mbona upo mwenyewe tu hapa? Aliuliza dogo huyo. Unamzungumzia Teddy sio? Aliuliza Jeff huku akiwa anamtizama usoni kijana huyo. Ya, huyo huyo. Hayupo hapa kama siku tatu hivi. Ha? Hauna taarifa yote na yeye? Ya, aliniaga tu kwamba anaenda kazini, so nahisi kabisa kama bado yupo kazini kwake. Sawa. Hakuna shida. Na kuachia mzigo wake huu hapa, akija tutampatia. Aliingiza mkono mfukoni kisha akatoa flash ambayo ndo mzigo wenyewe. Alinyanyuka na kutoka chumbani na kwenda zake. Alihitaji kuwahi kurudi akatizama mitego yake kama bado ipo sawa. Alifika kwake akakuta vitu vipo kama alivyoviacha. Alitazama kwenye kifaa chake akaona kabisa kwamba hakuna mtu aliyekuwa amemfuatilia. Basi alikaa kusubiri kuona kama wanaweza kurudi tena hewani kumfuatilia ni wapi alipo. Muda ulizidi kwenda, lakini kulikuwa kupo kimya tu. Alianza kuingiwa na wasiwasi, inawezekana kwamba kuna kitu kilikuwa kipo sawa. Alirudi kwenye mitambo yake akatafuta GPRS yake, akashangaa kuona kwamba ipo Kimara. Alivuta koti lake na kutafuta tafuta kitu kwenye koti hilo. Alichokukuta kilimshangaza sana. Aligundua haraka zake zitamletea madhara tu mtu muda si mrefu. Alikosea kumpatia Jeff flash kule alipoenda getoni kwa Teddy. Badala ya kumpa flash yenye document, alimpa flash yake ambayo ndo ina kila kitu. Moyo ulimpiga pa, aliogopa sana, akajua dakika yoyote ile Jeff anapoteza uhai. Alitoka na kuwahi kwa bodaboda akamwambia kwamba amwaishe tena kule alipokuwa ametoka. Hebu naomba endesha kwa spidi sana. Pikipiki iliondoka kwa spidi sana, hasa kuwahi huko kuona kama wanaweza kuokoa maisha ya Jeff kwenye hatari aliyokuwa nayo. Kwa hiyo umesema kwamba anakaa Gongo la Mboto huyo kijana? Aliuliza mmoja kati ya watu wa Marozi. Hapana, nao wamesema kwamba yupo Kimara, fanyeni haraka mkamlete hapa mshenzi huyo. Mama Rozi alitoa amri kwa hasira sana. Kule hospitali Rozi alishaanza kupata nafuu na kuleta matumaini kwa mama yake. Mama huyo alikuwa na hasira sana na mtu ambaye alizania kwamba ndiye muhusika wa tukio hilo la kutaka kumuua mtoto wake. Aliapia kumfanya kitu kibaya sana iwapo kama atamkamata na kumtia mikononi mwake. Gari ambayo ilikuwa na watu wanne ambao walikuwa wamejazia sana na kukomaa kimazoezi lilikuwa lipo kwenye mwendo wa kasi kuelekea kwenye eneo la tukio. Vumbi lilitimka baada ya gari hiyo kufunga breki ya maana mbele ya nyumba aliyokuwa amepanga Teddy. Waliposhuka tu wakapiga risasi juu na kufanya raia ambao walikuwa bado wapo nje kukimbia majumbani na kufunga milango yao. Waliingia ndani ya nyumba hiyo na kwenda mpaka mlangoni kwa Teddy. Waligonga mara kadhaa lakini mlango haukufunguliwa. Piga risasi hapo, tusisumbuane hapa. Kiongozi wao alitoa amri na mara moja ilitekelezwa na vijana wake. Wa kwanza kuingia alikutana na teke moja la nguvu mbavuni mpaka sauti ya mvunjiko wa mbavu hiyo ukasikika. Watatu waliobaki waliingia kwa pamoja na kukutana na mikono ya maana ya Jeff. Mmoja alichomoa bastola yake na kumweka chini ya ulinzi, na hapo ndipo alipofanikiwa kumweka chini ya ulinzi. Hakuwa na ujanja mbele ya bastola, alifungwa kamba kisha akabebwa mpaka kwenye gari. Wakafungua buti wakamweka pamoja na mwenzao ambaye alikuwa amevunjwa mbavu na Jeff. Hiki kinyago tumeshakipata, tukipeleka wapi? Kiongozi wa kundi hilo alimpigia simu Marozi. Safi sana, mpelekeni kwenye nyumba iliyopo Bunju kule, mkamfungie huko. Kesho itakuwa ni siku yake ya mwisho kabisa kuishi hapa duniani. Aliongea Marozi huku akiwa anakunja ngumi. Sawa bosi, endesha gari twende Bunju. Jamaa alikata simu na dereva akakanyaga mafuta kuelekea huko alikoelekezwa. Huko nyuma alifika yule dogo mtaalamu wa kompyuta, alifika lakini tayari alikuwa ameshaachiwa manyoya. Watu walishambeba Jeff wakasepa naye. Alijilaumu sana kwa uzembe wake kusababisha kutekwa kwa mtu ambaye hakuhusika kabisa. Chumbani Teddy alikuwa anajilia dodo la Isabella. Mwanaume alikuwa akijituma haswa. Alishawahi kula vyombo vya watoto wa kike wakali sana na wakishua, lakini aise uzuri wa Isabella mbona walipitiliza. Kila kiungo kilikuwa kipo kwenye sehemu yake sahihi kabisa. Na mtoto wa kike alikuwa yuko msafi haswa, alijua kunyoa nywele zake kule chini. Shamba lilipaliliwa vizuri, yani mkulima hauwezi kabisa kupata shida. Isabella alikuwa ameshazoea kuliwa kila usiku kipindi alichokuwa akiishi na Jeff. Tangu achane alikuwa akipata show mara moja moja tu sana, alafu nyingi wanaume walikuwa wamelewa. Leo alikutana na mwanaume anajua nini cha kufanya akikutana mtu wake mzuri kama yeye. Teddy alikuwa na mikono iliyokuwa inajua kumpapasa mtoto wa kike. Alikuwa na minyaminya tu makalio ya mtoto wa kike, lazima tu asisimke. Akinyonya matiti basi mwanamke ni lazima dalili ya mvua kunyesha shambani zianze. Kiufupi ni kwamba alikuwa ni mtaalamu haswa, hakuwahi kabisa kutokea akapiga show na mtoto wa kike alafu siku amtafute akatae, hakuwahi kabisa kutokea. Chumba kilikuwa kimejaa kelele tu, na vile walikuwa wanajua wako peke yao nyumba nzima, basi ilikuwa ni shida tupu. Isabella alikuwa anazungusha kiuno taratibu wakati msumari wa Teddy ukiwa uko ndani ya kitumbo chake. Upande wake yeye alisha kutana na wanaume wenye mizigo mikubwa, lakini Teddy alikuwa na kitu cha ziada kitandani. Alikuwa na msumari wa maana na kiuno chepesi, yani alikuwa akianza zile ingiza toa ingiza toa, yani kama mtoto wa kike ulikuwa na bwana wako huko, mbona unamsahau hapo hapo. Wakiwa wapo wanakula raha hizo, mlangoni mwa chumba hicho alikuwepo Levinia na Grace wakiwa wanasikiliza tu mwenzao alivyokuwa akilia kwa furaha ya utamu aliyokuwa anapewa na mwanaume kitandani. Kuna wanaume wanajua mambo, yani akipiga sauti ya mgongano mpaka hapa. Grace alimwambia Levinia huku mkono wake akiwa ameshauingiza kwenye kiupi yake tu anajisikia anajishikashika. Hebu acha kujishikashika huko na wewe. Raha pewe mwenzio alafu kujishikashika kujishikashika wewe. Levinia alimshika mkono Grace na kwenda naye sebuleni. Yani nikisikia tu vile tu mimi tayari mimi nataka, unajua. Da, utoto tabu kweli yani. Hivi ni utoto eh? Uwe mkubwa umetiwa juzi tu hapa, raha zimekukolea tu mpaka umesahau kazi. We, niliyekutana naye mimi ni mwanaume haswa. Yaani ule unaweza kuiba hata mume wa dada. Yaani kwa ile show hapana bwana. Unatamani kwamba angelikuwa ni mmeo yani. We, mbona nitambe sana. Yaani ule mwanaume hachoki, akichomoa tu chombo akijapoa anaweka tena. Ona ninavyomsifia sasa. Ndio maana ukufanya kazi. Ungekuwa ni ungeweza. Hebu tuachane nayo. Shoga yetu nayo huko kazidi bwana. Jana usiku tu kapigwa. Na muda huu tena. Ji, hata mimi siwezi kabisa jibana bana. Yaani tukiwa tuko huru, lazima niwe na boy tu ambaye muda wote nikiwashwa tu anakuja kunikuna. I say, mshawasha mbaya. Siamini kabisa kama wewe ndo Levinia yule ambaye ninamjua mimi. Hebu acha kamgongea mlango kwa bwana aje hapa tuongee. Sio anakula tu raha huko alafu muda wa kazi huu. Grace akanyanyuka na kwenda kugonga mlango wa chumba cha Isabella. Isabella alimwambia Teddy kwamba arudi alipokuwa amejificha mwanzo ili yeye akafungue mlango. Alishuka kitandani akajifunga kanga akaenda kufungua. Du, alishangaa sana kukutana na Grace. Imekuwaje, mbona umerudi tena? Upo hapa tangu muda gani?
Grace hakumjibu kitu, akamshika mkono akaanza naye sebuleni. Hey Levi, what is this? I needed time to rest bado tu alafu mnanisumbua sumbua. Nini tatizo kwani? Eh? Si mlinichagua wenyewe jamani, eh? Isabella alionekana kukerwa sana kitu cha kukatishwa ile show. Hebu tulia basi tuongee vitu vya msingi hapa. Sasa uongee ujinga na wakati umenikatisha nikiwa nipo kitandani na shemeji yako. Sawa. Nilichowaitia hapa nataka tukubaliane kitu kimoja. Kitu gani hicho? Mchague tupambane kumua yule boy au tumsaliti yule mama. Swali lilileta ukimya na taharuki kidogo usoni kwa wenzie. Ah, najua mtashangaa lakini ndio hivyo. Hata mimi mwenyewe nimechoka kabisa kufanya mauaji kila siku. Mwanaume yule kanipa somo kubwa sana kwenye maisha yangu mimi. Ravina aliongea baada ya kuona wenzie bado wapo kimya. Kajifikirie vizuri, wakipata jibu wataniambia. Huyu nipo naye kule, najua kabisa jinsi gani ambavyo nitakavyoongea naye. Walitoka na kuingia kwenye gari yao, wakaondoka na kumwacha Isabella akiwa bado yuko na taharuki. Alirudi chumbani akaongea mawili matatu na Teddy, kisha aliingia bafuni akaoga. Kwa mawazo yalikuwa ni mengi sana. Ni kweli mama huyo aliwatoa kwenye maisha mabovu sana na ya kutisha, lakini yale ambayo alikuwa amewatuma kuyafanya hayakuwa mema hata kidogo. Moyoni aliamua kuungana na Lavinia kwenye jambo hilo. Aliona kwamba ni bora wakafa akipambania uhai wao kuliko kuendelea tu kuchukua roho za watu. Alitoka bafuni akaenda jikoni kupika chakula baada ya kuongwana na Teddy. Tayari njaa zilikuwa zimeanza kuuma kwenye matumbo yao. Alipika na kuandaa, na baada ya Teddy kuoga alikaa naye kula. Ukiwaona walivyokuwa wamekaa wakicheka pamoja usingelijua kama hawakuwa ni wapenzi, ila wamefanya mapenzi. Wanasema mwanamke akimtongoza mwanaume anaonekana kama malaya, lakini mimi nipo tayari kabisa unione hivyo. Sawa? Aliongeza Bera huku akiwa anakatakata nyama na kula wakiwa wako mezani hapo. Kwa tamaduni zetu zipo hivyo. Lakini mimi waga naona kabisa kwamba poa tu. Kwa kama hisia za mapenzi tunazo wote. So akitangulia mwanamke ni sawa tu, au mwanaume sawa vile vile. So what if I tell you my feelings? I love you boy. Thought I needed time to think about it. F you. Same to you baby. Kwa wale msioelewa soga hii ni kwamba alikuwa anamwambia kwamba vipi kama nikwambia hisia zangu kwamba nakupenda wewe kijana. Akamwambia nahitaji muda wa kuweza kufikiria kuhusiana na hilo. Akamtukana. Jamaa akamwambia na kwako pia. Basi walitaniana siku nzima, na siku ilikuwa ni nzuri sana kwa wawili hao. Kila mtu alisahau kabisa majukumu aliyokuwa amepewa. Walikuwa wako bize tu kupeana raha siku nzima. Simu ya Isabella iliita sana alipokuwa yuko sebleni akiangalia zake TV tu na Teddy, huku stori zikiwa zimepamba moto. Aliingia chumbani na kukuta simu yake inaita. Fanya haraka uje kubunju. Kuna mbwa hapa alikuwa anataka kunichezea, nimemnasa hapa, nataka uje umuoneshe wanawake sio watu wa kuchezewa. Ilikuwa ni sauti ya Mama Rose kwenye simu yake Isabella. Alikata na hapo hapo Isabella akavaa nguo haraka haraka na kutoka kwenda kumwaga Teddy ambaye naye alidai kwamba anakwenda home, hawezi kwenda kazini kwanza, wanajua kabisa kama ametekwa. Isabella alikwenda huko, alikuwa ameitwa na Teddy, alienda zake nyumbani baada ya kuto kuonekanika siku tatu. Isabella hakujua kile ambacho anaenda kukutana nacho huko anakoenda. Wakati huo Teddy hakujua nini kimemkuta Jeff wao. Walijua kwamba mambo yapo shwari tu. Adasa alihangaika sana pale kituo cha polisi lakini hakufanikiwa kwa lolote. Pesa ya maana ilikuwa inahitajika ili kuweza kusolve hilo tatizo. Alimpigia yule babu ambaye ndio yule kibopa wa Justina na kumweleza kila kitu. Ilichukua nusu saa tu kufika hapo. Aliingia ndani kuona ni jinsi gani wanaweza kumalizana kabisa na jambo hilo kimya kimya. Alipomalizana tu na mkuu wa kituo hicho, alipewa mtu wake. Hakuamini kumuona akiwa yupo kwenye hali kama ile. Alikaa naye chini akamsimulia kila kitu jinsi kilivyokuwa, na mzee huyo alikasirika sana, na hapo alichukua simu yake na kuwapigia watu ambao aliwatuma kwenda kumshughulikia Teddy. Kwa hasira sana aliwaagiza kufika hapo mapema iwezekanavyo, na hakuelewa kwa nini walikuwa wameshindwa kazi wakati alikuwa amewapatia kila kitu. Haiwezekani, haiwezekani, inakuwaje mtu mmoja tu awapige nyie wote? Kwa nini hamjakuja jana hapa nijue kabisa nafanyaje? Haya, ona mtoto wa kike huyu hapa, kuna mbuzi mjini hapa wameota mapembe kabisa, wamegusa roho yangu mimi. Haya, yani hivi ninavyosema hapa namtaka mpumbavu anaitwa Teddy. Nitamchinja mwenyewe na nitakunywa damu yake yote. Kibabu cha Justina kilikuja juu. Baada ya kumtoa Justina, polisi na watu wake walikuja wakasema kwamba hawajampata.
Nimesema sasa hivi huyo mtu awe hapa kwa gharama yote ile. Mleteni hapa, awe mzima au amekufa. Nataka mwili wake mimi hapa. Bebeni silaha zenu, anapoishi mnapajua. Fanyeni haraka muende huko mkaniletee huyo mbuzi hapa. Teddy alifika mtaani, alishangaa sana kukuta ukimya wa namna hiyo. Hakuonekanika mtu hata mmoja ambaye alikuwa anakatiza mitaa hiyo. Alipotazama chini vizuri, alishangaa kuona alama za taili na hapo alikuta maganda ya risasi. Moja kwa moja akagundua kwamba kuna tukio lilikuwa limetendeka. Aliingia ndani kwa kasi, akafunga mlango mkubwa wa nyumba hiyo. Alifanya hivyo ili kama kutakuwa na mtu hatari maeneo basi asiweze kuingia ndani, au kama yupo ndani basi watamalizana humo ndani. Alisogea mpaka kwenye mlango wa kuingia chumbani kwake, akakuta kitasa kimevunjwa, na hapo sasa akili ndipo zikawa zimemkaa sawa. Alijua kabisa kwamba watu hao walikuja kwa ajili yake. Aliingia kwa kasi ya ajabu humo chumbani ili kama kuna mtu akutane na pigo moja la moja kwa moja. Ni kama aliotea kulikuwa na mtu. Basi alizunguka juu na kumchapa teke likamtupa kitandani hapo hapo, na alimfuata kwa kasi akamnyanyua na kumpiga kichwa nguvu. Basi brother, unaweza ukaua sasa jamani. Aisee, mimi ni Yasini. Please brother, embu usinipige tena, nitakufa eti. Jamaa huyo alijitetea baada ya Teddy kukunja ngumi ili amweke ya uso. Akamwachia baada ya kujua kwamba ni dogo yule wa kompyuta. Walikaa chini, akamweleza kila kitu jinsi ambavyo kilivyokuwa mpaka yeye akasababisha Jefu kutekwa na watu hao. Usijali, kufanya makosa ni kitu cha kawaida sana kwenye maisha haya kibinadamu. Yaani tulize tu akili tuone kwamba namna gani tunaweza kupata njia bora ya kuweza kumkomboa ndugu yetu. Aliongea Teddy ukakiwa anafungua kitanda chake na chini hapo kumbe alikuwa amehifadhi silaha kibao. Alichukua visu viwili na kuvibana vizuri kwenye soksi zake, bastola mbili zilizokuwa zimejaa risasi. Vipi, bado unamuona tu kwamba yuko pale pale? Teddy aliuliza huku akiwa anavaa mkanda kwenye suruali yake ya kazi. Ya, yuko Bunju, ni kipande kidogo tu kutoka pale sokoni, alijibu Yasin huku akiwa anatazama kifaa chake. Sawa, kama upo tayari, hebu tuende huko tukaone vipi tunaweza kumsaidia ndugu yetu. Teddy alikuwa yuko tayari kabisa, amejiandaa na vita iliyokuwepo mbele yake. Basi wakatoka humo ndani, lakini walipogusa tu ardhi ya nje, gari moja ilikuwa iko kasi sana ikafunga breki zake, na hapo walishuka wababe wa kama sita hivi, na walikuwa na silaha mikononi. Teddy alichokifanya ilimpiga teke la nguvu Yasin likamrudisha ndani, akafunga mlango ili apambane nao ye mwenyewe. Alibilingika sarakasi ya chini mpaka nyuma ya gari yao wenyewe, na risasi mbili zilizopigwa na mmoja wao hazikumpata. Hapo ndipo alijua fika kwamba hawa jamaa wamezamilia roho yake na wala sio kitu kingine. Alichomoa visu vyake na kuvishika vizuri kabisa. Alichomoka hapo kwa umakini mkubwa sana, akarusha kisu kimoja kilichoenda kumpata kisawasawa kwenye koromeo mmoja kati yao. Aliruka hewani na kujizungusha kwa mtindo wa sarakasi ya nyuma na kuwafanya wabaki wakiwa na mshangato, na hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana. Kisu kimoja kilichobaki alikipiga kwa teke kali sana, wakati kikiwa kinakaribia kutua kikaenda kutua kwenye kichwa cha mmoja wao na mwisho wake ukawa ndio huo. Teddy alipotua tu akatimua mbio na kufanya jamaa waanze kumfukuzia. Alijua mitaa dakika chache tu alipotea kwenye macho yao. Hapo hofu iliwaingia. Walijikusanya pamoja ili isitokee akapigwa mmoja mmoja tu akaisha kabisa. Teddy alipojificha tu aliwaona vizuri watu hao wakihangaika tu kujilinda, na wakati walikuwa wakimshambulia. Alichukua jiwe akarusha sehemu ambapo alipogeuka tu kule aisele kudondokea jiwe, basi alichomoka na kwenda kujificha karibu yao zaidi. Bwana wewe, huyu jamaa sio mtu, ni mzimu huyu. Mbona haonekani? Mmoja wao aliuliza akionekanika wazi kwamba alikuwa ameshaingiwa na hofu moyoni mwake. Da, hapa mimi nahesabu moja tu mpaka tatu, wote tunatimka kurudi tulikotoka tu. Tuwabebe wenzetu pale tuondoke, huyu mtu hatumwezi kabisa. Mwingine naye alitoa la moyoni kabla hata hajaanza kuhesabu, wenzie watatu walitimka mbio baada ya kuona Teddy kajitokeza wala haogopi bastola zao. Aligeuka na yeye akataka kukimbia, lakini alikuwa ameshachelewa. Alipigwa mtama uliomfanya bilingike tu mara mbili chini. Alipokaa sawa tu, Teddy alikuwa ameshamkaba na kuanza kumshushia ngumi kali za usoni. Nani kawatuma? Na kuuliza nani kawatuma, sema haraka sana kabla sijakuua. Teddy aliongea huku akiwa anapiga ngumi zote kwenye jicho moja. Nisamee brother, nitakwambia, tunaomba kabisa uniachie uhai wangu, alijitetea mtu huyo. Haya, sema haraka, nani kawatuma mje hapa? Sema haraka. Kuna baba mmoja hivi anatoka na yule demo anaitwa Justina. Yeye ndo ambaye katupa hii kazi. Naomba kabisa niachie uhai wangu tu brother. Na familia na mtoto, naomba nisamee kabisa mimi. Nikifa familia itateseka sana, naomba sana.
Alijitetea kijana huyo na kumfanya Teddy anyanyuke na kupotea mara moja. Justina, nimemfanyia nini mpaka afanye mambo kama haya mimi? Au aligundua kama nilikuwa nimepita na Dasa? Anyway, hakuna noma. Teddy alifikiria tu kichwani mwake wakati akiwa anakumbuka kuwahi nyumbani ambako alikuwa amemwachia Yasin. Alifika akamkuta bado yuko chini anaugulia maumivu ya teka aliyokuwa amepigwa. Da, brother, yaani ulitaka kuniua tu kabisa ni au vipi? Yasin alijisemesha tu huku akiwa anaugulia maumivu hayo. Hebu nyanyuka bwana, jikaze mtoto wa kiume wewe. Alimbeba akamnyanyua wakasimama. Bado anaonekana yuko pale pale tu wala hata haja move. Yasin alimwambia Teddy huku akiwa anaonesha kwenye tablet yake. Sasa tuondoke mapema sana tumwahi mshikaji. Walitoka wakakimbia wakachukua bodaboda na kuwahi huko aliko kama hifadhiwa Jeff. Bosi, tumeshindwa tena kazi tuliotupa sasa. Yule mtu sio wa kawaida. Kiongozi wa wale waliokuwa wametumwa kumleta Teddy aliongea na mzee huyo. Mzee hakujibu kitu, alichukua simu yake akatafuta namba akapiga simu upande wa pili, ilianza kuita. Habari yako Kasimu? Alisalimia mzee huyo kwa sauti nzito sana. Salama bosi, vipi huko? Ah, kuna mbwa mmoja ananipigia watu wangu, tembo, naomba unifanyie kazi yangu. Ah, pesa kwanza mzee, wala hata hakuna tabu. Unataka kiasi gani? Milioni 3 tu. Sawa. Na kutumia, ela kazi yangu uifanye leo leo. Atuma pesa nikufanyie kazi, acha maneno wewe. Aya, sawa sawa, sasa hivi. Mzee huyo bwana hapo hapo akawa ameingia kwenye huduma za pesa na akatuma pesa kwa Kasimu. Kasimu alikuwa ni jeshi la mtu mmoja, yaani wahalifu wenzie walikuwa wanamuita Jabari. Alikuwa anapiga hatari, yani kwa wale waliowahi kumuona akiwachezesha kichapo watu walimuogopa kuliko risasi. Leo hii alikuwa amekabidhiwa kazi ya kuweza kumkamata Ted. Hakujua ni aina gani ya mtu ambaye anaenda kukutana naye, ila pesa ilishatumwa tayari. Maelekezo ya wapi anatakiwa kwenda kufanya hiyo kazi alikuwa ameshayapata, na muda huo alikuwa yuko anajiandaa kwenda huko. Alivaa kikamilifu kabisa, bastola yake aliyokuwa anamiliki kimagendo ilikuwa iko kiunoni mwake na visu vyake vidogo vidogo tu alishaviweka mfukoni tayari kwa ajili ya mapambano. Alitoka akapanda pikipiki yake na kwenda huko anakoishi mtu aliyekuwa anatakiwa kumteka. Roni mwanangu, kweli unaamua kwenda kuishi Kenya? Aliuliza kwa mara ya kwanza kabisa mama wakati akiwa anaongea na mwanae wakiwa wako uwanja wa ndege. Ndiyo mama, acha nikakae tu huko, nikirudi nitaanza tu maisha mapya kabisa yani. Alijibu Roni huku akiwa anajifuta machozi. Pole sana mwanangu, haya maisha ni yako na Mungu ndiye ambaye alikupangia wewe kuishi hivi. Unakumbuka kipindi ambacho nilikuwa nakusihi kwamba usimfanyie hivyo mwenzio yule, ni kama kaka yako kabisa, licha ya kwamba amekulia nyumbani kwenu akiwa ni kama mfanyakazi, lakini yule ndugu yako. Hukutaka kabisa kunisikiliza hata kidogo. Je, lakini sikulaumu sana, mipango ya Mungu tu, hatuwezi kabisa kupangua. Kuwa makini mwanangu, ukumbuke kula na kunywa maji mengi. Siku ukiona kwamba hali yako imekaa sawa, rudi nyumbani. Tutaishi pamoja tu kama zamani. Mama aliongea maneno hayo kwa uchungu huku machozi yakiwa yanamtiririka tu mashavuni mwake. Alikuwa na mtoto mmoja tu huyo huyo, licha ya utajiri wake, lakini bado mwanaye hakuwa na furaha. Mapenzi muda mwingine ni kitu cha kijinga sana. Basi waliachana hapo na Roni akapanda ndege na mama aliingia kwenye gari yake ya kifahari akamwambia kwamba dereva wake amrudishe nyumbani, anahitaji kupumzisha kichwa tu, kilikuwa kinamuuma sana. We, twende kwetu mamangu. Hawezi kabisa kukataa kukulea wewe, ni rafiki yangu. Aliongea mtoto mmoja hivi mdogo wa kiume akimwomba rafiki yake waende nyumbani kwao. Hapana, mimi sitaki, naogopa kabisa nyumba kubwa hizo zina hatari eti. Alijibu mtoto huku akiwa anakataa mkono rafiki yake. Hizi ni kumbukumbu. No, leo twende, nimechoka tu kukuletea tu chakula kila siku. Alimshika mkono akaenda mpaka kwao. Mtoto huyo alimtambulisha mbele ya wazazi wake na akawaomba wampe kazi ndogo tu anaweza kufanya. Alikuwa ni mtoto mdogo, lakini wazazi wake walikuwa wakimsikiliza kwa kila kitu, wakizingatia walikuwa na mtoto mmoja huyo huyo tu. Basi kuanzia siku hiyo walianza kuishi pamoja, waliishi kama kaka na mdogo wake. Kila alichokuwa anapewa alikuwa anataka na rafiki yake pia apewe. Walikuwa wakipendana sana. Mama wa familia hiyo aliona kwamba amepata watoto wawili. Hayo yote alikuwa anakumbuka Roni akiwa yuko ndani ya ndege kwenda zake nchini Kenya. Licha ya sisi kujua kwamba wao jamaa walikuwa ni marafiki, lakini leo tunaujua ukweli wa uhusiano wao ulikuwa ni kwamba ulikuwa ni mkubwa zaidi ya vile ni shetani tu kwamba kwa mapenzi alipita kwenye moyo wa Roni. Ndege ilitua salama kabisa ndani ya Jomo Kenyatta International Airport na alipokelewa na rafiki yake wa siku nyingi sana anaitwa Dennis. Huyu alisoma naye wote chuo pale UDSM, lakini alikuwa ni Mkenya na huko ndiko alikokuwa ameenda kuanza maisha yake mapya akikimbia msongo wa mawazo juu ya mke wake Suzy. Suzy alifika nyumbani huku akiwa anapewa bodyguard wa kumlinda ambaye ni God yule kicheche. Alimwacha kwenye gari akaingia ndani. Mezani alikuta ujumbe umeandikwa, naomba usinitafute. Hakujali wala nini. Ndo kwanza akili yake ilikuwa ipo kwa Teddy ambaye hakumuona inapata wiki sasa. Aliingia chumbani akabeba vitu vyake vichache kwenye mkoba wake akarudi ndani ya gari. Nipeleke kule anakoishi Teddy, Suzy alimwambia Godi ambaye hakujibu chochote. Aliwasha gari wakaenda huko. Walipofika Godi alisimamisha gari na yeye alikuwa ni wa kwanza kuingia ndani. Nyuma yake Suzy alikuwa anakuja taratibu. Aliingia chumbani humo na kushangaa kumkuta mtu akikagua kagua chumba hicho. Wewe ni nani na umefuata nini humo? Aliuliza Godi akionekanika kuwa na mashaka na jamaa huyo. Jamaa kumjibu aligeuka kwa kasi akarusha visu viwili vidogo vidogo. Godi aliviona, lakini ilikuwa ni bahati mbaya kwa Suzy ambaye muda huo huo ndo alikuwa anaingia, vyote viwili vikampata, kimoja tumboni kingine kifuani. Godi kuona vile alimsukumia nje Suzy na kuufunga mlango huo kwa komeo. Da, hakujua aina ya mtu ambaye alikuwa amejifungia naye humo ndani. Alijifungia na kifo. Kilichobaki hapo ilikuwa ni kuipambania nafsi tu na sio kitu kingine. Leo kweli umemkumbuka yule mwanaume? Yaani mpaka umevaa kacha yake? Aliuliza Levinia ambaye alishajiandaa kwenda eneo la tukio, maana wao pia walishapigiwa simu. Hebu achana nayo bwana. Nawaza tunaenda kutoa roho ya binadamu mwenzetu huko najua. Tukafanya tu kwa mara ya mwisho bwana. Baada ya hapo hatutofanya tena. Ila kweli leo ikawa ni siku ya mwisho kabisa kumwona yule mama. Sawa, waliingia kwenye gari wakatoka kwenda huko. Jeff alikuwa amefungwa kwenye kiti na chumba kilikuwa kina kiza tu. Hakuelewa kwa nini watu hao walikuwa wamemteka. Taa iliwaka na akaingia mama mmoja hivi wa makamo kidogo hivi, akamuuliza maswali mengi sana, lakini jibu lake lilikuwa ni moja tu kwamba hajui chochote kile. Waliotangulia kufika pale walikuwa ni Levinia pamoja na Grace. Waliingia ndani mpaka alipomtumia wao. Levinia alishangaa kumuona Jeff ndiye mtu aliyekuwa amefungwa hapo. Jeff alikumbuka sura ya Levinia vizuri tu, alicheka sana na mwisho alianza kulia. Alijiona kama vile ni mzembe, amejikabidhisha tu mikononi mwa maadui zake. Huyu mpuzi sijui mfanye nini? Maana amenikera, nimempa ofa ya kuishi ili amtaje mtu aliyemtuma, yeye hataki kabisa. Sasa sijui kwamba tunamfanya nini ili ataje. Mama Rosie aliongea kwa akiwa anakunywa juisi ya baridi. Majibu yake anasemaje kwani? Levinia aliuliza huku anamtazama bosi wake. Anajibu kwamba hajui muda wote yani. Hapo kazi sasa. Isabella kazi yake, nataka anigawanyishie huyu mtu. Aliongea mama huyo huku akiwa anatoka chumbani humo na kumwacha Levinia akiwa na hofu zaidi. Miguu ilimwisha nguvu na kichwa kilipata kizunguzungu. Akamwegamia Grace ambaye bado alikuwa anamtizama Jeff kwa umakini mkubwa sana. Isabella alifika hapo na kuingia ndani na sasa alikuwa anazihesabu hatua zake kwenda katika chumba cha adhabu. Na kuomba usiende huko, ni hatari sana. Levinia alimshika mkono Isabella na kutaka watoke nje asiingie ndani ya chumba kile. Kwani kuna nini cha ajabu kwa mpaka eti unanizuia mimi kuingia humo ndani? Aliuliza Isabella akiwa haelewi kwa nini Levi alikuwa anamzuia asiende huko. Ubishi ukatokea hapo na mpaka zikaibuka kelele zilizokuwa zimemtoa Mama Rose huko alikuwa amepumzika tena, hakujua hata kama Isabella alikuwa ameshafika. Nyie kuna nini tena hapa, mbona hivyo? Akauliza Mama Rose huko akiwa hajui nini ambacho kinawagombanisha watu hao. Wote walitulia na matumaini ya Levinia kutaka kumzuia Isabella asiingie basi akawa ameishia hapo. Waliingia na kumkuta Jeff akiwa anasinzia sinzia. Grace alimchapa kofi moja kali la uso na kumfanya ashtuke sana kutoka usingizini. Alipotazama mbele yake alisimama Isabella. Macho yake hayakutaka kabisa kuamini kile anachokiona. Alijikaza na kujifanya hamfahamu kabisa, hakuonesha hata kushtuka. Isabella aliogopa sana, alihisi kwamba vile amekutana na mzimu mbele yake. Vipi Bella, mbona unamuogopa tena na amefungwa vizuri kabisa huyu? Aliuliza Mama Rose huku akimshikilia asiondoke, maana alionekanika kabisa kuishiwa nguvu na za kusimama. Hapana, ila nimeogopa sana, huyu mtu ni hatari sana. Yaani sikuzania kama eti unaweza kabisa ukawa na watu wa kumkamata mtu kama huyo. Binti yangu usinichukulie poa. Mtandao wangu ni mkubwa sana. Hapo nimeamini sasa mama. Yaani kwa hiyo unataka tufanye nini na huyo mtu? Anaonekana kama sio yeye alikuwa anahusika na hili jambo. Kwa hiyo nitasikiliza mawazo yako tu.
Njoo tuongee pembeni kidogo mimi na wewe. Walitoka na kujitenga yeye na Mama Rose. Huko waliongea kwa muda wa dakika kama 10 hivi, kisha walirudi mule chumbani walimokuwa wamemwacha Grace na Levinia. Baada ya dakika kadhaa hivi waliingia wanaume mbavu kweli kweli, wakamfunga kamba Jeff mwili mzima. Walitoa kiloba cha katani na kisha wakambeba Jeff wakamweka humo. Waliondoka naye mpaka nje kabisa kwenye gari, wakafungua buti wakamweka humo. Kama nilivyokuambia kwamba huyu inabidi azikwe mzima mzima, akiwa yuko humo ndani ya gunia lake. Mama Rose aliongea na vijana wake wa kazi, waliingia kwenye gari na kuondoka kwenda sehemu ambayo walizani kwamba itaweza kufaa zaidi kuweza kumzika mtu huyo. Teddy na Yasini hawakuwa mbali na eneo hilo, walikuwa tayari wapo ndani ya nyumba hiyo. Walivyoona tu kwamba mtu kabebwa ndani ya gunia hilo, basi wakajua kwamba ni huyo huyo. Waliingia kwenye moja kati ya gari za humo ndani. Teddy aliwasha gari, wakaanza kuifuatilia gari hiyo. Waliwacha kidogo hivyo, ilimbidi Teddy aendeshe gari kwa kasi kidogo. Hey, ni kama hii gari inatufuatilia hivi. Si unaona kabisa kama tumefika mpaka huku porini lakini bado iko nyuma yetu tu. Sasa unaogopa nini? Mbona kama vile hiyo gari ni ya mle mle ndani? Ah, afu zipo mbili nyingine, ile kule inakuja kwa kasi sana alafu. Mbona kama sielewi, hebu tusimamishe hiyo gari hapo mbele alafu tuwasubiri. Dereva wa gari hiyo aliegesha gari kwa pembeni kisha akashuka na kuona nini ambacho ilikuwa ni shida mpaka watu hao walikuwa wanawafuata nyuma nyuma. Teddy alipoona kwamba wameshuka, alisimamisha gari kisha akapiga hesabu zake kwamba atoke vipi ndani ya gari hiyo. Alipata jibu akamwambia Yasini kwamba hebu fungua mlango alafu ujitupe huko, alafu utawazubaisha, mimi napita nao tu sasa hivi hawa. Yasini alifanya kama alivyokuwa ameambiwa na watu watoto wakawa wanamshangaa. Teddy alitoka akalala chini akafyatua risasi ambazo ziliwapata wawili kwenye vichwa, mmoja alijificha nyuma ya gari, wakaanza kutupiana risasi kwa kuviziana. Teddy aliona jamaa anaweza kabisa kumchelewesha na hajui hali ya jamaa yake humo ndani ya buti ya hilo gari ikoje. Alichomoka akapita kwa kasi kuelekea kadunda na kuzunguka hewani akaenda kutua mbele ya jamaa. Alibaki akimshangaa jinsi gani jamaa alikuwa ameweza kufika hapo kwa haraka kiasi hicho. Akanyosha bastola yake ili kumpiga lakini alichelewa. Teddy alipangua na akaukunja mkono wa jamaa kisha akafuatiwa na ngumi kali za mbavu. Katika vitu anaviamini sana Teddy basi ilikuwa ni kichwa chake kilikuwa kimekomaa haswa. Basi akarudi nyuma kwa kasi na kumtwisha jamaa bonge moja la ndosi mpaka akapiga ukelele wa maumivu. Alitoa bastola yake akamweka Telo kichwani ampe ufunguo wa gari afungue buti haraka sana. Mara moja akatoa ufunguo hizo na Teddy hakufanya mzaha, alivuta pumzi akampiga tena kichwa kikali sana kwenye pua mpaka jamaa akapoteza fahamu na kuanguka chini. Alifungua buti na kumtoa Jeff ambaye alikuwa yuko hoi sana kwa vumbi la humo ndani. Alimfungua kamba haraka haraka kisha akamnyosha viungo taratibu taratibu sana huku akiita jina la Yasini. Kitu cha kushangaza, Yasini alijitokeza lakini alikuwa yuko chini ya ulinzi na aliyemweka chini ya ulinzi hakuwa mwingine bali alikuwa ni Isabella. We, mwache huyo mtu la sivyo na mwaga ubongo wa huyu sasa hivi, aliongea Isabella huku bastola yake ikiwa ipo kichwani mwa Yasini. Ah, we mwanamke, umefuata nini hapa? Teddy alishangaa kukutana na Isabella eneo hilo. Nimekwambia mwache huyo mtu. Haya, wewe nyanyuka hapo, ingia kwenye gari ile pale. Isabella alimpa maelekezo Jeff ambaye bado alibaki akimshangaa mwanamke huyo jinsi alivyo mtu wa matukio. Fanya haraka! Nitamua huyu hapa, fanya haraka. Jeff hakuwa na jinsi, alinyanyuka akaingia ndani ya gari ambayo alikuwa ameelekezwa na Isabella. Isabella alichezesha macho kumtazama Jeff alivyokuwa anaingia kwenye ile gari. Basi Teddy alivyo mwepesi alijinyanyua pale akakimbia kwa kasi akaruka teke la kuzunguka ili kumpiga Isabella mbavuni kisawasawa. Maskini Teddy hakujua aina ya mwanamke aliyekuwa anataka kumshambulia kwa teke la kawaida kama hilo. Isabella alikuwa ni fundi haswa. Alizisikia hatua tatu ambazo Teddy alikuwa amezikanyaga chini, hivyo moja kwa moja alijua kwamba ni aina gani ya pigo lililokuwa linakuja. Aligeuka haraka akawa ni kama vile anampisha hivi Teddy apite katikati yao. Teddy alivyotua tu na kusema alikutana na moja kubwa na nzito iliyomtupa, akaenda kujibamiza kwenye kioo cha gari mpaka ikavunjika. Alidondoka chini, akawa analalamika tu kwa maumivu ya pigo hilo la mtoto wa kike. Isabella aliingia kwenye gari, mtu aliyemfuata alikuwa ameshampata. Kuna mchezo nataka tucheze leo hii, naomba uwe jasiri sana, usiteteleke wala kucheka, sawa? Isabella aliongea kwa akiwa anamkabidhi bastola Jeff. Sawa, kwa hiyo hii hapa ya nini na unanipa mimi sasa? Aliuliza Jeff huku akiwa anashangaa tu kukabidhiwa silaha hiyo.
Twende, utajua tu mbele huko. Naomba usiniulize maswali mengine tu, utanichanganya hapa. Isabella aliwasha gari na kuondoka kwa mwendo wa hatari tu. Nyuma huko king'ora cha polisi kilisikia kwa mbali. Yasin alinyanyua Teddy ambaye bado alikuwa analalamika tu akiwa ameshika tumbo lake. Akamuingiza ndani ya gari na kuwasha gari kuondoka eneo hilo kabla polisi hawajafika na kuwakamata, ingelikuwa ni msara zaidi. Aliendesha gari kwa fujo sana na njiani walipishana na polisi, yani kama isingelikuwa wanawahi eneo la tukio basi wangeweza kuwaungia tu ili kuwakamata, maana sio kwa spidi ambayo Yasin alikuwa anaendesha ile gari. Suzi upande ni kwamba alikuwa yuko chini anajivuta huku akiwa anaomba msaada kutokana na damu nyingi sana kumtoka. Wapangaji walikuwa kimya tu kama mtu anayelia na kuomba msaada sio binadamu mwenzao. Chumbani kwa Teddy mkono ulikuwa unapigwa kiwango cha juu sana. Godi alikuwa tayari ameshachafuka, yupo chini anahema tu. Leo alikutana na chuma chenyewe Kasimu. Alikuwa hagusiki hata kidogo. Alilijua kila pigo na mwili wake ulikuwa umekomaa. Godi kusimama na yeye mpaka muda huo, hata Kasimu aliona kwamba ya dogo anaweza kiasi fulani. Hebu fanya utume gari ije hapa kuchukua mzigo wako huku mapema sana kabla polisi hajafika eh. Kasimu alimpigia simu yule kibopa wa Justina. Alishangaa mbona kazi imefanyika mapema sana. Muda ulikuwa unakaribia alfajiri kabisa. Alituma watu kwenda kuwabeba watu hao. Gari lilifika na Kasimu mwenyewe aliingia, wote wawili, Suzi pamoja na Godi, kisha gari ikaondoka na kuacha vumbi tu. Teddy na Yasini wenyewe walifika saa 12 alfajiri, wakaingia mpaka chumbani, wakashangazwa na damu zilizokuwa zimetapakaa kuanzia koridoni mpaka chumbani kwa Teddy. Teddy alichoka kwa kweli, aliona kweli hii hapa vita imekolea sana. Alikuwa na maumivu makali sana ya mgongo na tumbo. Alichukua dawa zake na kumeza nyingine, alimpa Yasini. Akampaka tumboni na mgongoni kisha wakalala. Kwa hiyo unasema kwamba huyo Teddy mwenyewe sio huyo hapa tuliyekuwa tumemleta hapa? Kasimu alimuuliza Justina huku akiwa anamnyanyua sura Godi. Sio huyu. Yeye namjua vizuri kabisa na nilijua tu kwamba kumkamata hii isingekuwa kazi rahisi kama hivyo. Hebu mtazame vizuri, sikuchanganya tu damu hizi eti. Afu kama imeshindwa kazi hebu acha watafanya tu wenzako mpuuzi wewe. Justina aliondoka kwa hasira baada ya kupewa matumaini ya kwamba anayeletwa alikuwa ni Teddy. Akashangaa kumkuta mtu asiyemfahamu kabisa hata mara moja. Kasim akapata hasira sana, akamwambia Justina kwamba ampe namba za Teddy ampigie mwenyewe. Hello brother, alisalimia Kasimu baada ya kupokea namba na kupiga. Habari, nani mwenzangu? Ah, haina haja ya kunijua tu. Uko wapi sasa hivi? Nipo ghetto. Nakuja hapo hapo nikuletee mizoga yako eh. Ukiondoka tu naua wote hawa. Aliongea Kasimu kwa sauti ya kujiamini sana. Teddy alimkaribisha tu, hakuwahi kumwogopa mtu hata siku moja. Alijiamini kwamba yeye ni bora na hakuna kama yeye. Tukirudi upande wa Roni, alikuwa yuko baa na rafiki yake wanagonga vyupa tu. Tayari pombe zipo kichwani na zimeshamchangamsha kila kiungo cha mwili wake. Basi watoto wa kike walipokuwa wanapita mbele yake walikuwa wanamtamanisha hata. Kaka, umemwona yule mtoto pale hana chupi ndani yule, mbona gauni lake liko vile? Roni alionyesha moja kati ya wasichana ambao walikuwa katikati wakiwa wanacheza muziki. Achana naye yule bwana. Ameshaaliwa, ameisha kabisa. Nimesoma naye sekondari tangu ameanza hizi hapa mambo za kwenda klabu, basi amelala na kila aina ya mwanaume yule. Na wasiwasi kabisa na afya yake, maana ameweka pesa mbele kuliko hata thamani ya mwili wake. Hebu naomba usimwazie. Dennis aliongea maneno hayo huku akiwa yuko busy tu na simu yake, hakujua hata kama tayari Roni alikuwa ameshaondoka eneo hilo. Roni alikuwa katikati akishikilia kalio kubwa alilojaliwa mtoto wa Njiku. Mtoto wa kike alikuwa ni mzuri, shida ilikuwa ni moja tu, alikuwa ni cha wote. Alikuwa akiishi maisha ya kifahari kupitia uzuri wake. Kila mtu alijua kama ameathirika na ana upungufu wa kinga mwilini. Lakini kama unavyojua, mwanaume akilewa afu tamaa ya ngono ikishampandaga ni ngumu sana kumrudisha nyuma. Dennis alisikitika sana baada ya kuona Roni alikuwa ameshamvuta Wanjiku pembeni na walikuwa wakibadilishana tu mate muda huo. Alijipapasa mifukoni akaona kwamba alikuwa na kondom kadhaa hivi, akaenda mpaka hapo alipokuwa wakishikana shikana tu na kulana denda. Embu naomba ukumbuke kutumia kondom bro, alimnong'oneza Roni, kisha yeye aliondoka na kurudi kwenye meza ambayo alikuwa anakunywa taratibu. Roni alimshika mkono na kwenda na Wanjiku mpaka mapokezi. Alichukua chumba na kwenda kujivinjari na mlembo huyo aliyejaliwa karibu kila kitu ambacho mtoto wa kike alikuwa anapaswa kuwa nacho.
Walifika tu chumbani, Wanjiku alivua gauni na ndo ilikuwa nguo pekee katika mwili wake. Aliinama kisha akatunua makalio yake na kufanya njia zote mbili kuonekana vizuri kabisa, ukizingatia vile alijua kunyoa, basi wanaume udenda ulimdondoka tu. Utachagua we hapa, ni pesa yako tu, kama utakula mbele au utakula mbele na nyuma. Aliongea Wanjiku huku akimkonyeza Roni na kumfanya achanganyikiwe zaidi. Hey, mbona mwandishi kama kazima hata hapa? Lakini wakubwa mshazoea ya mambo bwana. Tumetokana kutoka huko mwanzo kabisa wa simulizi yetu. Lakini sio kesi. Usikose kuungana nami katika sehemu inayokuja, itakuwa ni sehemu ya 11. Mambo bado ni mengi, muda mchache. Nikwambia sehemu ya 12 itakuwa ni mwisho. Lakini sehemu ya 11 nitakujuza baada ya muuza mihogo tutakuwa na mtu gani tena. Na hisi tunaweza kuwa na Malkia wa Mwezi kutoka kwa Salma Rashid Ramadhan. Tucheki mazingira yamekaaje. Nitakujuza zaidi ndani ya sehemu ya 11. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Asante ambao mmekuwa pamoja nami kutoka mwanzo mpaka sehemu ya 10. Usikose kuwa nami 11 na 12. Nitakujuza mengi zaidi ndani ya simulizi hii.